Msingi lazima liwe, swali la msingi lazima liwe, kwa nini, kwa nini au ni sababu gani mimi nihudhurie mikutano? Swali la msingi lazima liwe, kwa nini au ni sababu gani mimi nihudhurie mikutano? Maana hilo ndio swali ambalo lainuka katika mioyo yetu. Mtu anasema, mtu anakuwa na maswali. Swali la msingi lazima liwe, kwa nini au ni sababu gani mimi nihudhurie mikutano au mikusanyiko ya mahali? Andika au mikusanyiko ya mahali. Kwa nini au ni sababu gani mimi nihudhurie mikutano au mikusanyiko ya mahali? Ni kwa sababu, andika ni kwa sababu 1 Corinthians chapter 11:17. Tutasomewa hapa. Tusomewe kwa sababu ya 1 Corinthians chapter 11:17. Maana mtu anasema yani lazima ukikusanyika ndio kuwa mshirika wa maana pale. Ha? Na kama ninatoa sadaka zangu vizuri hapa, sijui kama umenifuatilia, siyazungumzia kwa mahali pa kutoa sadaka. Nazungumzia kukuwepo. Haleluya. So sisi wala la kutumanga sadaka za kwako na sadaka za kwako. Hatutaki sadaka za kwako kama ukuji. Tunataka wewe uje ufaidiwe katika neno la Bwana. Haleluya. Utatoa sadaka ukiwepo pale na zinachenga kanisa. Ende soma inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 11:17. Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Si wasifu. Anasema ndio wanakusanyika lakini si kwa faida bali ni kwa ha?
Hasara.
So Paulo, ndio kanisa la Wakorintho lilikuwa linakusanyika, lakini Paulo anasema sasa ndio ndawasifu nini? Kwa sababu ndio mnakusanyika lakini si kwa faida bali mnakusanyika kwa hasara. So Paulo anamaanisha kwamba mkusanyikapo mnafaa mkusanyike kwa ajili ya nini? Ya faida.
Faida.
So kumbe kuna kukusanyika kwa hasara. Si kama unanipata. Kuna kukusanyika kwa nini?
Kwa hasara.
Kwa hasara. Unajua ni vibaya sana mmekusanyika alafu ibada ikaanza na kuimba. Wakaimba, wakasifu, wakaingia kwa kutoa mapepo. Mapepo, pastor akafanya mkono hivi, watu kama 50 wakaanguka chini, wakaanza kuteketea wakifanya hivi, akaanza mmoja kwa mmoja. Wewe ni nani? Unatoka wapi? Unakaa humu unafanya nini? Ikachukua muda, alafu akaja akasema Yesu ni Bwana. Ibada imekuwa mzuri. Alafu mnatoka kwa ibada. Mlienda kuona sarakasi. Na wewe unaelewa watu wakifanya hivyo watu wengine wanasimama wanaangalianga.
Hiyo ni kwa hasara.
Yaani kwa hasara.
Na nilimsoma mtu na nikasikia kama nilifurahia sana. Anasema ukisoma Biblia tangia wakati kanisa wameanza kukutanika waamini, hakuna pepo limeshawahi tolewa kanisani.
Yeah. Unasikia sasa sitamili? Angalia sarakasi yenye tunafanyia.
Watu walitoa mapepo wakati walikuwa kule nje.
Yeah.
Maana pepo ziko nje, haziko kanisani.
Pepo ziko nje, si kanisani. Hiyo imenifurahisha bwana.
Pepo haiwezi stahimili kanisa.
Pepo itakaaje kanisani? Na kanisa unajua hapo ndio kuna moto unawaka. Wewe uone kabisa mtakuwa mmefanya sarakasi hiyo siku mmekusanyika kwa hasara kabisa. Ama mmekusanyika wakaweka praise. Mtu anacheza. Kuna mtu anacheza my friend. Kuna ukienda kama Shilo, kanisa la Shilo. Yaani mtu anacheza na wainamishia pale. Yaani mtu anacheza.
Ama Pure Glory.
It is good.
Umewahi kuenda huko?
Ni vizuri kucheza, lakini at the end of the day, je, ukitoka pale nikuulize, leta notes zako. Unaweza nipatia? Kama wewe ulikuwa tu ni kucheza, wakati mhubiri anaanza kuhubiri unaanza kulala, unatoka hapa huna notes, ulikusanyika bure, hasara hiyo.
Hauna faida. Eh? Hata kwa mkesha, I thank wale ambao wamekuwa kwa mkesha. Mkesha ulikuwa very powerful. Hallelujah. Ulikuwa very very powerful. Tulijengwa sana. Tulijengwa sana. Na masaa ikakimbia kweli. Tulijengwa sana. Unajua ukija kwa mkesha alafu ulale. At the end of mkesha tunakuuliza leta notes. Una. Na wengine wameandika notes. Huoni kabisa umefanya kazi ya bure. Eh? Hiyo itakufaidi nini? Eh? Ulikram. Sasa kuna watu huwa wanacheza my friend. Mpaka mimi wanauliza huo wakati mtu anaenda kulala anasikiaje mwili? Unajua ni vibaya sana. Aheri nikae nichoke mpaka nikitoka hapo nijistretch nimechoka kwa sababu nilikuwa nimekaa ninafundishwa Injili. Lakini ati nimechoka kwa sababu nimechoka kwa nini? Yaani leo nimecheza kanisani bwana. Yaani ngoma ilikuwa inapepea, inapepea. So kanisani ulionaje nini? Yaani nakwambia fulani leo alipraise sana, alipraise sana. Yaani alionga zile za juu juu. Alafu kusanyiko la waamini ni kwa ajili ya mafundisho na maombi. Haleluya. Ni kwa ajili ya mambo ya rohoni. Hatufai kuweka vipaumbele kwa ajili ya kucheza, hata kuimba. Hata mnasaimba 1 minute, alafu watu waombe tu mfululizo na waingia katika neno la Mungu, kujifunza neno. Haleluya. Ndio unapotafuta kanisa mahali popote na kwenda kushiriki, usiende mahali ambapo wameweka kipaumbele ni music zinaimba. Wewe ulikuwa kanisani, kanisa lilikuwaje? Nakwambia kwaya ilikuwa juu sana. Wewe ulienda kuona kwaya? Ni vitu vizuri vinahitaji viwe pale, vifaidie, lakini viwe kwa mpangilio, visiwe zaidi ya maombi, visiwe zaidi ya Injili. Haleluya.
Kuna wakati kabla niokoke nilikuwa natafuta kanisa kitambo tu nikikujia Nairobi, I think 2014. So nilikuwa natafuta mahali ambapo wanaimba vizuri, si mahali ambapo maybe wanafundisha.
Na hata leo watu wanafanya hivyo.
So wale ambapo kunaimba vizuri, nasikia kuna nyimbo za kiroho. Sijui nani alikuwa ameniambia hizo nyimbo ni za kiroho. Ati kwangu mimi nilikuwa natafuta nyimbo za kiroho. Nilipoenda nikazunguka makanisa sana hata town. So kuna vile ambavyo wameweka mpangilio. Kuna watoto sio wanaimba, kuna dance, digital dance, kuna vitu ambazo wameweka. So hiyo ndio ilikuwa inatoshelesha, inanitoshelesha kuwa mahali pale. Wakiweka praise na kuimba, unakuta sasa mahubiri yana take less than 30 minutes.
Yeah.
Hiyo sarakasi zingine zinapewa kipaumbele. Kwa hivyo nilikuwa katika upotofu, sikuwa najua. Hata ukiniuliza nani aliniambia hizo jimbo natafuta za kiroho, nani aliniambia ni za kiroho, siwezi.
Nashukuru hapa tumechukua mwelekeo mwingine. Wakati mtu anakuja kutupea matangazo, hata achukui taka nyingi, si ni kweli? Taka tu kidogo ameshamaliza. That is good. Unakuta kumbe tumeingia matangazo, muende, msunguke, murudi, muelezee. Ai, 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 ai. Alafu inakuja kwa maombi, inakuja kwa maombi 15 minutes finish. Inakuja kwa injili ikifika na 40, basi unajua 40 minutes ndio zinakaa sawa sawa, 40 minutes. Alafu 40 minutes ndio zinafanya watu wanakuwa bado wako na moto. Wewe. Well, mwalimu wa Biblia, wewe ni mwalimu sister, unaweza fundisha 40 minutes watu wakuelewe. Unless you una eh? Unless unapeana summary. Yesu alifundisha 40 days mfululizo baada ya kufufuka ndio wapate kumuelewa. Mtu anataka 30 minutes aende chamaa. Alafu chamaa atakaa zaidi ya 40 minutes. Real, kabisa real.
Chama ni in terms of hours.
Yeah.
Masaa si dakika.
Yeah.
Unakuta kuna chama inakaa 3 minutes, 3 hours, 4 hours hivyo.
Yeah. Na hakuna siku utasikia bana ujue tumechoka. Ah. Mnatoka hapo mmechelewa uteti, lakini kanisani ukichelewa umeteta.
Umeona?
Ati. Lakini hapo kwa chama hata utoke saa ngapi utateta, bwana leo hii mmetukalisha sana, mmetukalisha, lakini kwa ibada number 1 utateta. Si vizuri by the way. So kusanyiko la maandika kwamba kusanyiko la mahali linatoa kwako ukuaji wa kiroho. Paulo anaposema kwamba mnakusanyika lakini si kwa faida, ni kwa hasara. Maanake kusanyiko la mahali linatoa kwako ukuaji wa kiroho. Kwa nini? Tumesema ni kwa nini au ni sababu gani mimi nihudhurie mikutano au mikusanyiko ya mahali? Ni kwa sababu kusanyiko la mahali linatoa kwako ukuaji wa kiroho. Natoa kwako ukuaji wa kiroho. So hawa jamaa, ili kanisa ndio walikuwa wanakusanyika, lakini kukusanyika kwao hakukuwa kwa faida bali kwa hasara. Ni vibaya sana ndugu manzi, mmekusanyika alafu the end of the day mnaambiwa kukusanyika kwenu ni kwa hasara na hakuleti faida yote. Unajua Paulo alikuwa anamaanisha hiyo. Anaambia Wakorintho ndio mnakusanyika, mmejitoa kwa bidii, lakini mikusanyiko hiyo ni hasara, si ya faida.
Na wakati ambapo tulikuwa kwa ibada tunaambiwa leo ibada imekuwa kwa saa juu hatujatubu. Ni unabii.
Ibada imekuwa?
Nabii zinakuwa sasa kwamba eti hiyo ibada haijakubalika juu watu hawajatubu. Hiyo nabii ilikuwa inatoka wapi? Tunafaa uangalie hiyo haikuwa unabii kutoka kwa Mungu, maana lengo kuu hapa ni ukue katika ukuaji wa roho. Si toba toba.
Nitajaribu kusema hivi. Mtu kama akitoa unabii haina maana ya kwamba yeye si nabii, jambo la kwanza, lakini inaonyesha ya kwamba kuna tatizo kwa ufahamu wake. Kwa hiyo alitabiri sawasawa na ufahamu wake. Kwa hiyo ule unabii ambao ameutoa ni sawasawa na ufahamu wake. Kwa hiyo tukitaka kushughulikia unabii wake, tushughulikie ufahamu wake. Kwa hiyo tukimfundisha kisahihi, next time akitoa unabii atatoa unabii sahihi. Lakini kama tutamwacha hivyo, ndo utasikia ataendelea kutuambia mambo kama hayo
Na kuleta confusion kubwa.
na kuleta ya hiyo confusion. Lakini akikalishwa chini afundishwe step by step na ajue ukweli. Kwa hiyo next time akitabiri, tunaamini atatabiri vizuri.
Mnasikia mmeomba, mmetubu, alafu mwisho anasema kazi bure. Alafu utashinda sasa what next, tutatubuje tena? Sasa kwanga hivyo. Sasa utubu nini? Tumetubu mpaka tumefika mwisho alafu unatuambia kazi bure.
Hadi umelia, hata machozi umetoa.
Bwana.
Moyo umepondeka.
Bwana. Yote ni bei. So Paulo anaposema mimi si wasifu kwa sababu hamkusanyiki kwa faida bali kwa hasara. Hawasifu. So kumbe ni kweli kabisa. Mtu anapokuwa anaweka bidii ya kuhudhuria makusanyiko anahitaji kupongezwa. Haleluya. Paulo amesifu kabisa kanisa wakati lilikuwa linakuwa. So hii sentensi inatufundisha kwamba kiini cha kila mwamini kukusanyika, andika kwamba hii sentensi inatufundisha kwamba kiini cha kila mwamini kukusanyika, hii sentensi inatufundisha kwamba kiini cha kila mwamini kukusanyika haifai kuwa hasara bali ubora au faida. Hii sentensi inatufundisha kwamba kiini cha kila mwamini kukusanyika haifai kuwa hasara bali ubora ama faida. Ubora ama faida. Kiini cha kila mwamini kukusanyika haifai kuwa hasara bali ubora ama faida.
Kupata faida, andika kupata faida ni kukua bora. Kupata faida ni kukua bora. So kupata faida si kupata hela nyingi ati unakuanga kanisani. Je, unasema kumbe kanisani kuna faida na mamilioni zimo humu ndani ni? Kupata faida ni kukua bora. Unapokuwa bora maanake ni faida. So tunakusanyika, andika, tunakusanyika ili tuwe bora. Nirudi nyuma, stuckness. Wapi?
Hii sentensi ya hii sentensi hapo mwisho mwisho.
Nimesema hii sentensi inatufundisha kwamba kiini cha kila mwamini kukusanyika haifai kuwa hasara bali ubora au faida ama faida. Ubora ama faida. Haya, kupata faida ni kukua bora. Andika hivyo. Kupata faida ni kukua bora. Kupata faida ni kukua bora. Tunakusanyika, andika, tunakusanyika ili tuwe bora. Tunakusanyika ili tuwe bora. Tunakusanyika ili tuwe bora. Kukua kiroho, maanake ndio kukua kiroho. Kukua bora ni kukua kiroho. Ni kukua kiroho. Niendelee? Niendelee sitajidi.
Unasema tunakusanyika ili tuwe bora, alafu
Tunakusanyika ili tuwe bora au kukua kiroho. Yaani ndio kukua bora huko ndio kukua kiroho. Aendelea. Kanisa la mahali ni sorry, kanisa linahudumu ukuaji wa kiroho kwako. Kanisa linahudumu ukuaji wa kiroho kwako. Kanisa linahudumu ukuaji wa kiroho kwako. Tunajibu swali ambalo la msingi kwamba ni kwa nini au ni sababu gani mimi nihudhurie mikutano au mikusanyiko. So tunaona kwamba kanisa linahudumu ukuaji wa kiroho kwako. Andika kwamba makusanyiko ya kila mahali yamekusudiwa kumfanya mwamini kukua bora. Makusanyiko ya kila mahali yamekusudia kumfanya mwamini kukua bora. Makusanyiko ya kila mahali. Hivyo ndivyo Mungu alivyokusudia. Ndio sababu ukisoma sini wa Efeso kuna mahali anasema alifanya mitume akawafanya wengine manabii na nini kusudi wapate kulijenga kanisa walikamilishe. So makusanyiko ya kila mahali yamekusudiwa kumfanya mwamini kukua bora. So unapoenda kanisani unafaa expect kukua bora. Kukua bora ni kupata faida. Makusanyiko ya kila mahali yamekusudiwa kusudia kumfanya mwamini kukua bora. So kila kanisa mahali ambalo watu wanakusanyika wamekusudia kumfanya kila mwamini kuwa bora. Andika, ukuaji wa kiroho unaweza kupimwa kwa namba ya makusanyiko unayohudhuria. We, tunaenda tibu kwetu, tunaenda kabisa ndani sasa. Ukuaji wa kiroho unaweza kupimwa kwa namba ya makusanyiko unayohudhuria. Mtu ambaye anakuwa kiroho utaanza kumuona anavyohudhuria makusanyiko, namba za mikusanyiko. Mmoja atakuwa anajaribu ibada ya Tuesday, anakosa ya Thursday. Akiendelea kukua anaona umuhimu, atakuja sasa hata ya Thursday. Akiwa alikuwa kuji mkesha, anaanza kuona umuhimu, anaanza kuja na mikesha. Ukuaji wa kiroho unaweza kupimwa kwa namba ya makusanyiko unayohudhuria. Unapimwa kwa idadi ya makusanyiko unayohudhuria. Unapimwa kwa idadi ya makusanyiko unayohudhuria. Unapimwa kwa idadi. Unapimwa kwa idadi ya makusanyiko unayohudhuria. Unapimwa kwa idadi ya makusanyiko unayohudhuria. Sidhani kama unaweza kuwa unahudhuria makusanyiko yote upaki kuwa vile, sidhani. Unless umerokwa mahali bwana, akili tu.
Yaani umerokwa na torati, sijui umerokwa na sheria ama na nani, mimi sijui, na dini sijui. Huwezi kuwa unahudhuria mikutano yote ukabaki kuwa tu wa kawaida. Ama Joshua anasema uongo kabisa?
Ni kweli kabisa.
Kama unakusanyika kwa faida mikusanyiko yote upaki tu hivyo,
Huwezi baki hivyo.
lazima utakuwa another mtu, utakuwa mtu mwingine. Haleluya. So inapimwa katika idadi ya makusanyiko unayohudhuria. So unaweza ukajitathmini wewe unahudhuria makusanyiko mangapi kwa juma, alafu hesabu kwa mwezi unakuwa umehudhuria mingapi, alafu kwa mwaka uone umehudhuria mingapi. Nasema hivi Sister Agnes, pima wewe kwa wiki unahudhuria mikusanyiko mingapi, alafu uweke kama ni Jumapili moja, weka kwa mwezi, so unahudhuria Jumapili ngapi, alafu weka kwa mwaka unakuwa umehudhuria mikusanyiko mingapi, alafu uangalie kweli hiyo inaweza ikatoa ukuaji kwako. Tunaona unaweza ukajitathmini na ukaanza kuchukua hatua kama kweli unataka ukuaji katika maisha yako. Andika kwamba kama hilo kanisa limeweka kipaumbele, kama hilo kanisa limeweka kipaumbele maombi, neno la Mungu, uinjilisti na kadhalika, lazima utakuwa kiroho. Kama hilo kanisa limeweka kipaumbele maombi au neno, uinjilisti na kadhalika, lazima utakuwa kiroho. So kanisa pia linaweza kuwa limeweka kipaumbele ni kwaya na michango kanisani. Harambee kila saa unasikia kuna harambee. Kila saa siku na michango ya nini? Kila saa kuna michango ya nini? Kuna mtu alinifurahisha mahali ama hizo show. Wewe ukiwa wa show kanisani tingi tili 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 tili, hivyo tu ndio utakuwa unafanya pia. Maana utakuwa katika hizo. Haleluya. Utakuwa hivyo.
Ile barabara anafanyaga vituko
Yeah, lianzia tu mkanisani kuruka ruka huko. Kuna mtu alisema kitu akanifurahisha. Wanaohubiri rapture wanakuambia wakati wowote Yesu anakuja. Wakati wowote, wakati wowote sasa hivi. Alafu anasahau alikwambia wakati wote Yesu anakuja. Anakwambia tunahitaji tufanye mchango, tunataka tujenge kanisa ambalo litachukua milioni 3. Really? Yesu anarudi wakati wowote. So na kitambo tujenge atakuwa amerudi. Mtu alinifurahisha sana.
Na lingine. Anaposema wakati wowote, tuseme alianza Januari, leo hii tuko Oktoba, akwambia wakati wowote. Kwani wakati wowote ni lini kulingana na yeye?
Unajua sasa watu wa Mungu, ninapozungumza hivi tahadhari. Unasikia hivi? Unajua natoa tahadhari. Watu wa Mungu nisikizeni. Kuna ufahamu nimepata, kuna ufunuo nimepata, kuna ndoto nimepata. Wakati wowote, hata ninapoongea hivi, hata tu ninapoongea hivi, Yesu anaweza akalichukua kanisa lake. Alafu ukimfuatilia kuna kikao kingine, ujue mchungaji anafaa awe na kari. Mchungaji anafaa awe na kari. Kuna mikutano za kwenda huku na huku, huku na huku ni mbali, nahitaji niwe na kari. So anaambia viongozi wake wale wa, sasa kuna viongozi wa karibu sasa. Naambia sasa tunahitaji tuambie watu. Tuambie watu wafanye kitu, tu mninunulie kari. Sasa nikiambia kina Joshua, obvious Joshua watatii. Sasa wataleta sukari wapi? Maneno ya sukari sukari. Unajua. Mpaka watu wanaingia. Sasa wamesahau walihubiriwa wakati wote Kristo anakuja kuchukua kanisa. Sasa kari nani ataendesha?
Mtu mmoja alisema kama hujui ujio wa kwanza wa Kristo, hauwezi ukafundisha ujio wa pili. Na I think hapo ndo madhara yote inaingia. Maana watu wanajua wakati Yesu alipaa kwenda mbinguni ili kuandaa makao.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka leo Mungu bado anafanya, ama Yesu anafanya ujenzi huko mbinguni.
Yeah.
Ya kuandaa makao. Kwa hiyo ndio dhana yenye wako nayo.
Yeah.
Kwa hiyo wanajua obvious kama alisema ataenda au anafikiri alisema ataenda, alafu kuna wakati huko mbeleni sasa atakuja. Sasa unaona kukiwa na hiyo contradiction kwa ujio wa kwanza, maana sisi tunajua kwamba alienda akarudi.
Yeah.
Sasa kama huna ufahamu itakuwa ngumu ya kufundisha sasa yaani huu ujio mwingine ambao tunausubiri wote.
Yeah. Yeah.
Maana kama vile ambavyo anaiweka wakati wowote, yet Paul anasema sisi tutajua.
Yeah.
Kwa hiyo sisi hatuna stress.
Hatuna stress. So iko shida. So kama unaenda mahali ambapo kunafundishwa mambo kama yale, huwezi ukakua kiroho. Tunataka tutafute pa kumalizia. Andika kwamba ukuaji wa kiroho umewekwa kwa watu. Ukuaji wa kiroho umewekwa kwa watu. Sasa mtu akikwambia ujue mimi roho ananifundishanga, kaa kwa nyumba roho ananifundisha, wewe ni muongo kabisa. Roho huyo unayetuambia anakaa wapi? Kwa watu. So ukisikia mtu anakuambia anafundishwa na roho, alafu muulize na kanisa lako la mahali ni wapi, na unakusanyika unaendanga mikusanyiko mingapi, tati ngapi? Akwambia bwana ya nini, na mimi ndio kanisa, mchungaji Yesu, roho mwalimu. Mwambie huyo roho anakaanga wapi? Ndani ya watu. So nasemaje? Ukuaji wa kiroho umewekwa kwa watu. So uongozi wa kanisa au wasee, uongozi wa kanisa au wasee, yani wanaofundisha wengine. Ukuaji wa kiroho manake umewekwa kwa uongozi wa kanisa au wasee, yani wanaofundisha wengine. So uongozi wa kanisa wanafaa ni mtu hafai tu kusema kila mtu ni kiongozi. Uongozi wa kanisa wanafaa watu ambao wana uwezo wa kufundisha wengine. So tunaweza tukasimama tukasema kwamba kiongozi kanisani hafai kuchaguliwa, bali anahitaji kufundishwa mpaka ahitimu. Haleluya. Ya maana makanisa watu wamechagua uongozi ambao ukifuatilia kuna wengine hata habari za neno la Mungu hawajui, hata kama waliokoka hawajuangi. Wanaangalia uzito wa mfuko. So haifai kuwa hivyo. Kuchagua uongozi ni kufundisha, unafaa ufundishe ndio mtu afikie kujua, awe na uwezo wa kusimamia wengine katika kuwafundisha vizuri. Haleluya. So wasee, uongozi wa kanisa au wasee, yani wanaofundisha wengine, So huwezi kukua kama hauhudhurii mikutano, kwa sababu ukuaji huo umewekwa katika uongozi wa kanisa. Nimesema ukuaji wa kiroho umewekwa kwa watu, uongozi wa kanisa au wasee, yani wanaofundisha wengine. So hauwezi kukua kama hauhudhurii mikutano, maana uongozi umewekwa kwa uongozi ule wa kanisa. Waefeso 4, fikiria tunasoma hiyo tu, tuone. Waefeso 4:11 inasema hivi. Waefeso 4:11 mpaka 12 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha. So kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya. So ameweka watu kanisani, hao watu ni vipawa kwetu. Hao watu manake ukuaji wetu uko mikononi mwao. Haleluya. Lazima tutasubmit, tutajitiisha kwao, tutawavalue katika maisha yetu ili tupate ukuaji. So huwezi kuwa kanisani na una udharau uongozi wa mahala pale, utakuwa wewe utendi yaliyo sawa. So Mungu anafanya kazi. Andika kwamba Mungu anafanya kazi kupitia watu. Mungu anafanya kazi kupitia watu.
Mungu anafanya kazi kupitia watu. Kila kitu anafanya kupitia watu. Mungu anafanya kazi kupitia watu. Manake kila kitu kinachohusiana na Mungu anafanya kupitia watu. So ukuaji wako wa kiroho umewekwa mikononi mwa watu. Mungu anafanya kazi kupitia watu, au kila kitu anafanya kupitia watu. So ukuaji wako wa kiroho umewekwa mikononi mwa watu. So kama kuna watu wabaya kanisani, ni hawa watu ambao Mungu ameweka ukuaji wako ndani yao. Haleluya. Unaposikia kanisa limepotoka, kanisa linaenda mrama, wanaoliongoza kanisa ndio wanaweza, ndio wana huo uwezo wa kupotosha. Ndio unaelewa uongozi ambao tumekuwa nao times si ni kweli? Uongozi ulifika mahali ukasema roho sema, roho sema, roho sema, roho sema, injili imefika mwisho, machembe store nini na nini, unabii umefika mwisho, bere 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 bere, fungeni kila kitu, tukimbie jangwani. Uongozi. Maana wa kanisa likuwa na uwezo wa kuruka kupita kwa viongozi, ilibidi wako chini ya ule uongozi. So ni kweli watu walifanyaje? So wale ambao walikuwa waerevu, wale ambao walikuwa na ufahamu, walikuwa na maarifa, hawakufunga, wanaendelea mpaka leo. Unaona? So kanisa, Mungu ameweka uongozi pale kanisani ili kwamba kanisa liwe na mwanga, litembee katika njia iliyo sawa, liweze kukua. Haleluya. Liweze. So huwezi ukaepa ati unaenda kanisani mahali alafu hutaki kujitiisha kwa uongozi wa mahala pale. It is better uondoke, si ni kweli? Maana haitakusaidia, haitakufaidia, haitakufaidia chochote. Maana uongozi unasema hivi, wewe ufanye. Wakisema tufanye hivi, wewe hauko kwa hicho. So maanake kama ukubaliani na wao, inakuwa ni ruhusa nzuri ya huyo mtu kuondoka, atafute mahali ambapo atapata uongozi ambao atakubaliana na wao, alafu ajitiishe pale. Ndio sababu sikia, kuna mtu anasema kwamba ujue injili ya neema ni nzuri sana, lakini huku nitakanga hapa kwetu, lakini haya mambo sitakuwa nayafuata. Kama uko mahali kila wanachohubiri sio kila unachotaka, ama sio kweli ya injili, fata uongozi wa mahala pale. Kama utaki, it is better uende kwa uongozi uambie, naona nifanyeje, niondoke kwa sababu ya 1 2 3. Watakupamilia, takwambia umefanya vizuri na wewe ni mwana mzuri sana. Kule unapoenda uende na baraka za Bwana, si ni kweli? Lakini kukuweko kanisani watu wanafundisha, mchungaji anafundisha hivi, wewe unafundisha wengine hivi, utatenganisha kanisa, utaleta vikundi kanisani. Wanasema tupaki, wewe huwezi paki. Nasema hapana, mimi huwa sikubaliani na huo uongozi. Utainfluence kwa wengine na utakuwa ni mwana mkaidi, na utasababisha wengine. Kama kuna mtu anaitwa Absalom. Absalom anajua baba yake ni mfalme. Absalom akaenda akawa kinyume na baba yake, akamobilize kikundi kikawa kinyume na baba yake. So Absalom alitaka awe mfalme kama baba yake. Maana hebu nilishangaa sana soma story, si alikuwa anaitwa Absalom. Huyu jamaa alipokuwa anaona watu wanaenda kwa baba yake kutafuta ushauri, ukisoma mahali alikuwa anasema hivi, haeli wangekuwa wanakuja kwangu. So hicho kitu kilimchengea dhana ya huo wivu ulichenga ndani yake uadui mkubwa, na akaanza kutafuta watu ambao watamfuata yeye, na akatengeneza kikundi kikubwa sana. Daudi alikimbia, by the way. Hiyo story inachekesha. Daudi alikimbia mbio mtoto wake. Daudi alikimbia na jeshi lake. Alafu Absalom kwa sababu ya ukaidi wake, Absalom alikufa kifo kibaya sana. Pia aliangiwa kwa mti, sijui alikuwa anakimbia na farasi, kulikuwaje, akanyongwa kama si alikuwa anafanyaje, si alinyongwa, si kulikuwaje, kuna something happened kwake, ngache si aliuliwa, si kulikuwa kuuliwa, si alikuwa amekamatiwa vipi ndio mtu akamuua. That story. Ngache Tauti aliposikia, Tauti alionyesha character ya Mungu. Hata kama Absalom alikuwa mbaya, Tauti anasema haikuwa hawawe, haikuwa kufe. Unaona? So usiwe kama Absalom. Kama una mahali unashiriki, submit, jitiisha katika uongozi wa mahala pale. Wanachosema unahitaji kukubaliana. Kama ukubaliani kabisa, umeshindwa, badala ya kuwa mkaidi, ni vyema kusema ili uondoke usalamani, na utakuwa ni beta na ni bora. Haleluya. Na huwa inadhihirisha kuwa hata penye utaenda utakuwa mtoto mzuri, si kweli? Lakini sasa wanasema tufanye hivi, mimi siwezi. Nani ataniongoza mimi? Hata hana elimu. Nani amekuja juzi? Sasa yeye ndiye amewekwa niongoze mimi. Inadhihirisha wazi kwamba wewe haukui katika, yani hauheshimu uongozi wa mahala pale. So huwa haiwezi kukusaidia na huwezi wakakushauri, huwezi wakakwambia chochote na ukasaidika. So kama kuna watu ambao wanaweza kuwa wabaya, ni watu ambao ni ule uongozi. Haleluya. Maana uongozi ndio wamechukua usukani. Hao wanaweza peleka kari vibaya, likaua watu. Ndio sababu kanisa watu wanahitaji wakue ndani. Kama kuna mwelekeo unaharibika, kuwe na watu. Ndio sababu kanisa tunafaidiana. Tunapokutana anatoa neno la maarifa, neno la hekima, neno la unabii, nini na nini, ndio tunapata mwelekeo kuanzia pale. Haleluya. So mambo inapoharibika kanisani, tunahitaji kujilaumu zote, maana tunahitaji tukue zote ili kwamba kupitia kwako tufaidike zote. Haleluya. Tuweze kupata njia, tuweze kuona mwanga, tuweze kuona mwelekeo. Tulikuwa tunataka, tunaombea kitu fulani, Mungu anapeana mwelekeo kupitia mmoja. Anasimama anasema nasikia. For example, kuna wakati kanisa linaomba, nabii mmoja akasema kwamba mwenye mshipi huu atakapoenda Yerusalemu atapitia mambo fulani, mateso nini, atapigwa, ataburutwa kweli kweli. Na mshipi ulikuwa ni wa Paulo. So kwa sababu ya kanisa kukosa ufunuo, wakamzuia Paulo asiende. Lakini nabii alizungumza kwa mambo ambayo yatamtokea mwenye mshipi. Hakusema kwamba Roho anasema asiende. Paulo kwa sababu alikuwa zaidi ya ufahamu kwa kanisa kule, alikuwa na ufahamu zaidi yao, akajua kwamba si kwamba Mungu amesema nisiende. Maana Paulo hakuwa mkaidi kwamba mkaidi Roho Mtakatifu. Alijua kwamba unabii uliotolewa, kilichosemwa ni kwamba mateso yatanipata, lakini kanisa wanasema hapana, usiende, utateswa, sijui nini, huo unabii unakataza, sijui nini. Paulo anasema kwa nini mnaniogopesha? Haleluya. So maanake tunahitaji tufikie ufahamu, tufikie umoja wa imani zote, iwe ya kwamba hakuna anayeweza kutanganywa. Haleluya, hakuna anayeweza kutanganywa. Wakolosai 1:28 nasemaje? Nafikiria tutasoma hiyo na moja tu alafu tutamatisha sasa. Nafikiria tutakuwa tumefika vizuri. Wakolosai 1:28 nasemaje? 1:28.
Wakolosai 1:28.
8. 28, sorry yangu.
1:28. Ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu
Tukimwonya, anasema ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu
na kumfundisha kila mtu
na kumfundisha kila mtu katika hekima yote,
katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu
tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
mtimilifu katika Kristo.
So ukuaji wako umewekwa wapi? Ndani ya watu. Haleluya. Unasikia vile Paulo anasema? Paulo anasema kwamba ambaye sisi tunamhubiri, ambaye Paulo asemi ambaye mimi ninamhubiri, anasema ambaye sisi, kwa sababu kuna wana ambao walikuwa mitume wanaongoza kanisa.
Kanisa haliwezi likajiongoza, linahitaji mtu pale ambaye amehitimu katika habari za Mungu. So anasema ambaye sisi tunamhubiri, si yeye peke yake, sisi na wengine, habari zake tukimuonya kila mtu. So kazi yao ilikuwa nini? Kumuonya kila mtu na so kuonya huko ni nini? Ni kumfundisha kila mtu katika hekima yote. Tunapokufundisha katika mafundisho, ndani yake kuna maonyo. Haleluya. Na wewe ni shahidi, kama umenisikia tangu nimeanza kufundisha hapa leo hili somo penye nimeanzia leo, nafikiria kuna maonyo ndani. Kweli si kweli? Kuna maonyo unasikia yamekugusa mahali, ya kwamba haya maonyo yako pale si kwa ajili ya kukukasirisha, yako pale kwa ajili ya kukusaidia wewe upate kufanya nini? Anasema kwamba kula kuonya ndio kuonya, maana yake kula kuonya na ni kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate hayo makazi ya hiyo maonyo, kazi ya hayo kufundisha nini? Tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. So unapokuwa kanisani alafu unasikia onyo limepita, alafu unakasirika, unatoka kanisani umekasirika, wewe kweli ni unataka kukua? Mtu ambaye anataka kukua anafanyaje? Anapokea maonyo. Haleluya. Na kujua kwamba nimepokea maonyo ni wakati ambapo ninapatilika, nina change, nafanya toba ndani yangu. Nilichokuwa mtazamo mbaya niliyokuwa nao na uacha, nachukua mtazamo katika neno la Bwana. So hawa watu wanasaidia kanisa la mahali katika ukomaji wa kiroho. Hawa kasi hawa watu ambao wamechaguliwa kanisani wanasaidia kanisa la mahali katika ukomavu wa kiroho. Andika hawa watu. Hawa watu hujua iko kwa first, iko kwa Wakolosai 1:28, Paulo anasema sisi. So si yeye peke yake. So hawa watu wanasaidia kanisa la mahali katika ukomavu wa kiroho. Wanasaidia hawa watu, wanasaidia hawa viongozi ama nitumie hawa viongozi wanasaidia kanisa la mahali katika ukomavu wa kiroho, ukomaji, sorry, ukomaji wa kiroho, ukomaji wa kiroho, ukomaji wa kiroho. So ni vyema kuhudhuria mifululizo. Andika kama umeandika hawa watu wanasaidia kanisa la mahali katika ukomaji wa kiroho, andika kwamba pia ni vyema kuhudhuria mifululizo ya masomo ndio ukue kiroho. Ni vyema kuhudhuria mifululizo ya masomo ndio ukue kiroho. Ni vyema, ni vyema kabisa, ni bora kabisa, ni bora kabisa, ni vyema kabisa kuhudhuria mifululizo yote, kuhudhuria mifululizo yote ya masomo ndio fanya nini? Ndio ukue kiroho, ndio ukue kiroho, ndio ukue kiroho. Ni vyema kuhudhuria mifululizo yote ya masomo ndio ukue kiroho. So kuhudhuria mifululizo yote ya masomo sidhani kama ni siku ya Jumapili peke yake. Inamaanisha kwamba unahitaji kuhudhuria mikutano mingine ambayo mifululizo hiyo itakuwa inafanyika ndani. So tutamalizia pale, tutamalizia pale, tutamalizia pale. Tutakaporejea tutasema, tutakuwa na hili swali, ni kwa nini mtu ahudhurie? Ni kwa sababu tutaendelea pale, tutaendelea, tumalizia tu pale, tutaendelea tukirejea, tutaendelea.